Bana, iko wazi kwamba Simba yuko kwenye mwezi ambao ni mgumu kweli kweli kiratiba na namna ambavyo ratiba imeweza kukaa. Sasa mwisho wa siku lazima pia uweze kukubaliana nami kwamba kwa ratiba hii lazima kuwe na wakati mgumu sana kuweza kuikabili hii ratiba ili kuona mambo yatakavyokaa. Yaani mpaka mwisho wa mwezi wa Februari bado panaonekana kuwa pazito sana. Simba kunako mwezi Februari, kwanza wanaanza tarehe 4 kwa maana ya Alhamisi ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji, ambako Simba anakaribishwa kunako uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ukiwa ni mchezo ambao ni wa kiporo na kwa kiasi kikubwa pia wanadhamiria ama wanao dhamira ya dhati kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo. Lakini Simba mara baada ya hapo wana kiporo kingine ambao watakuwa nyumbani kunako dimba la Mkapa dhidi ya Azam, ama Simba akiwalika Azam na lambalamba kutoka Chamazi. Nacho hiki ni kiporo kingine, itakuwa ni tarehe 7 hii mwezi huu wa Februari. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani namna ambavyo hizo game zinavyokwenda. Kwa mara baada ya kumaliza mchezo tarehe 4 Dodoma, itabidi warejee Dar es Salaam siku hiyo hiyo na kuja kufanya maandalizi ya siku mbili baadaye watacheza na Azam FC katika kiporo chao kingine ambacho kinawakabili na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa sawa sasa kwenda kuikabili klabu ya AS Vita. Tarehe 12 watacheza dhidi yao na AS Vita wakiwa ugenini ama wakialikwa na AS Vita katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Vita Club ambao utapigwa tarehe 12 Februari, ikiwa ni ratiba nyingine ambayo inawakabili wekundu hawa Msimbazi Simba. Kama hiyo haitoshi, nadhani tarehe inaweza ikabadilishwa kwa sababu ya ratiba na jinsi ambavyo imeweza kuwakabili na kuweza kukaa. Ukiangalia tarehe 20 inaonyesha kwamba Simba atawakaribisha Young Africans wakiwa nyumbani kwenye dimba la Mkapa, lakini kunazo siku nyingi sana ambazo zitapita toka tarehe 12 dhidi ya Vita Club mpaka waelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, kwa maana siku takriban 8. Kwa hiyo zipo taarifa za ambazo nimepatiwa kwamba huenda wakarejesha hii ratiba nyuma ama ikarudishwa nyuma ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kubalance dhidi ya mchezo wa Simba utakaofuata ambao watakuwa nyumbani dhidi ya Al Ahly, watakuwa wakipiga kwa nyumbani tarehe 23 Februari, na hilo gap manake litakuwa kurudishwa nyuma kati ya 18 hapo, kati ya tarehe 18 17, ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kufix hiyo ratiba mpaka pale tarehe 23 Februari ambako watakipiga dhidi ya Al Ahly. Mara baada ya Al Ahly watakuwa na siku takriban 4 ama 5 kujipanga, ambako watakutana na Ruvu Shooting. Simba wakiwa nyumbani, wakiwakaribisha Ruvu Shooting ambao katika mzunguko wa kwanza mashabiki pia wanafahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kuwakumba na kuweza kuwakuta Simba katika mchezo uliopita, na mwisho siku kuibua mambo mengi kweli kweli ambayo yalichukua nafasi. Lakini yote kwa yote pia tukiamini kwamba kwa ratiba ambayo imezingatiwa vizuri ndio hiyo ambayo inawakabili wekundu hao wa Msimbazi Simba kama nilivyokujuza, kwa maana ya tarehe 4 dhidi ya Dodoma Jiji, tarehe 7 dhidi ya Azam, tarehe 12 dhidi ya Vita Club, tarehe 20 dhidi ya Young Africans, tarehe 23 dhidi ya Al Ahly, lakini tarehe 28 dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo utaona ratiba yao hiyo ilivyo, ni ratiba ambayo iko tight kweli kweli, ni ratiba ngumu, ni ratiba ambayo sio rahisi hata kidogo kuweza kuizungumzia na kuweza kuenenda na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika wakati mzuri zaidi katika haya ambayo yanachukua nafasi na kuweza kuwa kwenye mustakabali wa haya ambayo ingekuwa ni tamanio la kila mmoja kuweza kuyafahamu, kwa maana ya ratiba nzima. Nikaona ni vyema pia kuweza kukujuza kwa mwezi huu Februari itakamilika kwa staili hiyo, na mwisho wa siku pia kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinafuata kwa maana ya ratiba hiyo, kwa namna ambavyo imeweza kuwabana, kocha anaipokeaje ratiba, nini ambacho anakiona na ni kitu gani ambacho anakitazamia pia kuweza kuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo anachukua nafasi. Lakini yote kwa yote, nadhani kuna wakati mzuri zaidi wa kutazamia na kuona uwezekano mkubwa wa Simba kuweza kukabiliana na ratiba hiyo kabla hawajaenda kukutana na mengine ambayo yanaweza kuchukua nafasi katika mchezo huo. Lakini mechi ya Simba na Dodoma Jiji, wamezungumza baadhi ya viongozi kwa maana ya upande wa Dodoma wakieleza kuhusiana na hali halisi wakiwa kama wenyeji, namna gani ambavyo wanapokea viingilio wameshakwisha kuvipanga, likujuza pia kiingilio cha chini kabisa katika mzunguko shilingi 5,000 hadi 25,000 ndio cha juu kabisa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani baadhi ya mambo pia yalivyoweza kukaa kwa upande huo, lakini ikitazamiwa pia kuwa moja kati ya mchezo ambao hautokuwa rahisi, kwani Dodoma pia wanao rekodi kwa unako uwanja wao wa kutokufungwa na kuwa miongoni mwa timu pia ambazo zinataka kumaintain katika hicho ambacho kinatarajiwa kuweza kuwa hivyo, licha kwamba mchezo uliopita pia wanafikiri vizuri kwamba kwa maana ya namna ambavyo walijitahidi kuweza kufanya na mengine mbalimbali, lakini wakijitahidi pia kuweza kuona namna gani wanaweza wakaikabili ratiba hiyo. Lakini Dodoma Jiji pia wamewapiga mkwara mzito Simba na kwamba hawajawahi kufungwa katika uwanja wao nyumbani, na wanachotarajia kiweze kutokea ni kitu gani. Huyu ni kiongozi wa Dodoma Jiji wakati akiweka bayana baadhi ya mambo kuelekea kwenye mchezo huo.
Na tumekubaliana kuwa sasa milango itafunguliwa saa 2 kamili asubuhi ili kurahisisha wanaotaka kuingia mapema waingie. Na sisi tume experience, tumejaribu kutafuta uzoefu wa kutosha kuona. Sidhani kama patatokea changamoto kwa sababu ukihesabu vituo vyetu jumla vya kuuzia tiketi tutakuwa na vituo 11. Tumeweka vituo vingi ili kupunguza msongamano. Na mazingira jinsi yalivyo, unajua hawa walanguzi wa tiketi na wale wajanja wajanja wale pia wenyewe tiketi wakizipata mapema sana tunawapa mwanya mzuri zaidi wenyewe kwenda kufanya forgery. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo, lakini nia hasa ni kudhibiti mapato. Mapato ya mchezo wa mpira wa miguu yanagawanyika maeneo mengi. Kuna kodi za serikali, kuna mapato ya timu yenyewe. Na klabu zetu nyingi zinategemea mechi kama hizi kwenye gate collection ili kupata fedha za kujikimu. Kwa hiyo hapata kuwa na hiyo changamoto. Mimi nahakikisha hivyo na tutafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba changamoto hizo zisijitokeze. Nashukuru watu wa VVIP na watu wa VIPA watatumia mlango ule wa nyuma kwenye ile ngazi ile kwenye jukwaa. Ni jukwaa lile pale litapandwa na watu hao tu VVIP na VIPA. Lakini watu wa VIPB watatumia gate line netball na kule kwenye wanakopaki matipa mchanga kule. Wale VIPB. Mzunguko wote watatumia kule kwenye msikiti wa Gaddafi. Kwa hiyo hapata kuwa na interference yoyote ya huyu kuingiliana na huyu. Na nirudie kusema tena, tutahakikisha watu waliopo VIP na VVIP wanapata hadhi yao. Tofauti na michezo mingine unaenda eneo la VVIP lakini hakuna ile heshima ya VVIP, hakuna pa kupita, hakuna nini. Sasa tumekubaliana kwamba kama eneo la VVIP linaweza kuaccommodate watu 40, waingie 40 wale wale. Kwa hata uzalishaji wetu wa tiketi tutazingatia kama VVIP inapokea watu 40, tutazalisha tiketi 40. Mchezo wa nyumbani, na sisi tuna story fulani tumeweka hivi katika ligi daraja la kwanza, wakati tunakwenda ku qualify kwenda ligi kuu hatujawahi kufungwa nyumbani. Lakini pia katika michezo ya ligi kuu tuliocheza katika uwanja wa Jamhuri hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo la kwanza tumewakumbusha, sisi hatujawahi kufungwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo twende na itikadi hiyo hiyo, hatufungwi Jamhuri. Kwa hiyo ni wajibu wao wachezaji kujituma, lakini pia tumezungumza na watu wa technical staff. Kama ni game plan sijui nini, yani wafanye kwa uhuru. Na ndio maana unaona tumejaribu kukiweka kikosi sehemu ambapo kina utulivu kidogo, pembeni kidogo ya mji, ili kama kuna vitu ambavyo mwalimu anahitaji kuvifanya kwa wachezaji wafanye. Sisi kama management na sisi tunayo ya kwetu ambayo tunafanya kama ambavyo nimeeleza. Hii morali hii sio jambo la lazima sana, na huwa tuna entertain vitu ambavyo sometimes havina sababu. Yaani morali ya kufanya, yaani ndio kazi yake. Kwa mfano wewe kazi yako ni habari, si ndio? Lazima utafute habari, lazima uipublish, ndio kazi yako. Hiyo morali na nini ni ziada mwajiri atakapoona kuna kutoa motisha ama vinginevyo, ya hiyo hiyo. Lakini the rest maandalizi yanaendelea vizuri, na maandalizi kwa timu kwa jumla nilizungumza pale awali kwamba tunaendelea vizuri kabisa kwenye maandalizi ya mchezo huu, lakini maandalizi ya michezo mingine kwa ujumla.
Ila tu kwa kumalizia tu ni kwamba tunakwenda kuchukua pointi 3. Yaani inyeshe mvua, liwake jua, iwe mchana iwe usiku, kwa namna yoyote ile tunakwenda kuchukua pointi 3, tunakwenda kushinda. Sisi ndio walima zabibu Dodoma Jiji FC, tunakwenda kumlewesha Simba na waini ya zabibu, analewa anatuachia pointi 3. Tunakwenda kula kiporo cha nyama ya Simba tukishushia na waini baridi ya zabibu.